Martin, mambo vipi?
Bomba kabisa na
Fresh, hongera kwanza kwa kutimiza mwaka mwingine.
Thank you very much.
Miaka 31, vipi ndo miaka hii ya kuoa na mpango wa kuoa kabisa?
Nadhani time ikiwa tayari nitasema. Na mtu ambaye I'm saying ko, lakini siwezi nikasema wewe. Unajua ndoa ni kama tu huwa nasema ni jambo la kitukufu zaidi. Ni mpaka Mwenyezi Mungu anapogusa moyo wangu na kwake tukaamua kufunga ndoa. Kwa hiyo naweza nikaa mimi niko tayari lakini bado hayuko tayari, au anaweza yuko tayari lakini mimi siko tayari. Kwa hiyo swala la ndoa sio kitu ambacho nimeweka sana mbele kwenye maisha yangu kwa sababu bado sijatimiza vile ambavyo navihitaji ili kuwa na jeuri ya kusema sasa ninaweza kuweka chombo ndani.
Okay, party ya leo imekuwa nzuri by the way, imenogeshwa na vingoma vya Uswahilini. Ni kitu uliplan au amekusurprise hapa hapa?
Ni mziki ambao naupenda. Kwa nadhani ni watu waliona wakaamua kwamba ni kitu ambacho nakipenda wakaamua kunifanyia. Na pia nadhani some of my friends walishai kuona jinsi ambavyo nilikuwa na enjoy kuwaangalia watu wakiwa wanacheza. Kwa hiyo nadhani it's both something I like and then na wao wakaamua basi kwamba Martin, kwa sababu hawajanitunza. Kwa hiyo naamini wao ndio wameona kunitunza kwao ni kwa kutoa burudani ile.
Okay, kwa miaka 31 kuna plan ulijiwekea, kuna vitu malengo fulani hivyo ukasema nikifikisha mwaka fulani nifikishe hichi. Tayari kuna vitu unaviona ulisema mwaka wangu umefika na kitu fulani nacho.
Kwa asilimia 50 nimefikia, napenda kumshukuru Mungu kwa hilo. Nilisema nikifikisha miaka 30. Kwa hiyo so far nadhani nimefikia 50% ya kile ambacho nakihitaji.
Okay, miaka 30 ulisema utataka uwe na nini na nini na umekuwa navyo?
Cha kwanza nilikuwa nahitaji kuwa na my own land ya kuweza kuwa na maisha yangu. Nilikuwa na dream niwe na mtoto lakini nikampata mtoto mapema zaidi kabla hata hiyo miaka 30. Nilikuwa na plan ya kuwa na ndoa japo bado haikufanikiwa kwenda vile nilivyokuwa nataka, lakini nadhani kwa hivyo viwili ambavyo vimeshafanikiwa nahisi ni jambo kubwa sana kwangu.
Okay, na kingine ambacho hujafanikiwa tofauti na mtoto ni kipi la ulitamani kifanikiwe kwa miaka 30?
Nimeshasema swala la ndoa.
Yes, tofauti na hilo?
Kuna vingine vingi, yani najua mimi nina dream kubwa sana kwenye kazi yangu kama mbunifu wa mavazi. Nina dream za kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa wa mitindo kutoka Tanzania ambaye anafanya vizuri duniani. Kwa hiyo hilo bado sijafanikiwa. Yani sitaki kuwa nafanya tu kazi kwa sababu ya Watanzania peke yake. Nataka Mtanzania akitoka akienda duniani amevaa brand ya Martin Kadinda, kila mtu anaitambua, sio tu Watanzania. Unajua kuna ile kazi kwamba dereva mbunifu wa Kitanzania, yani hutaki kuhangaika kusema hivyo. Lazima tu mtu akiona ajue kwamba kama ninavyojua hii ni Tom Ford, kama ninavyojua huyu ni Michael Costello. Kwa nataka na watu duniani waweze kufika kutambua brand yangu mimi kama Mtanzania.
Okay, tumalizie na hili. Watu wengi kwenye birthday wanakuwa wanaadhimisha kwa tofauti, wengine wanakula na watoto yatima. Siku hizi imekuwa kama ndo kama fashion.
Ndio. Ndio.
Wewe ulishafanya hiyo kwa siri maana hatujaona au hujaamua kufanya hivyo bado?
Nilijifunza kitu kimoja, unapokuwa unamsaidia mwenye uhitaji huna haja kuutangazia umma kwamba kile unachokifanya, kwa sababu unakuwa hujamsaidia yule mtu, ila wewe umetaka kuonekana unafanya hivyo vitu. Kwa hiyo nilisema ndani ya moyo wangu nafanya vitu kwa ajili ya watu ambao wanahisi wanahitaji, na uhitaji mimi siamini ni kwa wale mayatima. Kuna watu ambao wana ndoto za kufanikiwa katika fani ya mitindo, kuna watu ambao wana ndoto za kuweza kukutana na watu maarufu. Kuna ndoto nyingi ambazo zipo duniani watu wanaziota, ambazo sisi tumekaa tunaangalia maskini tu, yatima kila siku. Yatima kila siku tunaenda kwenye birthday za wenzangu naruhusiwa kwa yatima, nachangia kitu. Kwa hiyo nifikiria kwa miaka yangu hii ambayo natimiza niweze kugusa maisha ya Watanzania wengi. Nadhani katika fani ya ubunifu, ukiongelea mbunifu ambaye amewasaidia wabunifu wenzake kusogea zaidi kwa kipindi cha miaka 2 mfululizo ni Martin Kadinda. Kwa hiyo nilikuwa natoa shukrani zangu kwa njia tofauti. Kama mwaka jana nilikuwa nimesema nitakuwa namsomesha mtoto kutoka Arusha. Kwa mwaka huu nikasema lazima nitimize ndoto za kuweza kuwasogeza wabunifu wenzangu kuweza kuonekana duniani. Na wiki 2 au 3 zijazo nitakuwa barani Ulaya, naenda kufanya onyesho la mavazi. Kwa mmoja kati ya wabunifu wachanga Tanzania naenda kuonyesha mavazi yake kule. Kwa hiyo ni mmoja kati ya vitu vikubwa ambavyo navifanya.
Sawa, malizia kuwashukuru waliojitokeza kwa fun na wewe siku ya leo.
Yeah, napenda kumshukuru sana Wema Sepetu, Auntie Ezekiel, Romy Jones na all my friends and my good family ambao wako kwenye fashion. Ni kitu cha tofauti. Sijawahi kufanya party ya birthday, mara zote wanafanyiwa na watu. Kwa hiyo mwaka huu kuweza kuja na kuona sura ambazo hata sijazitegemea zitakuwepo zimenifanya kwanza nijione special katika maisha yao. Pia zimenifanya nijione kwamba kuna kitu ninachofanya ambacho watu wanapendezwa nacho. Unajua sio vizuri unafanya party alafu hakuna mtu anayetokea. It means watu wanaona tu kama unawapotezea muda wao. Kwa kuweza kuacha vitu vyao siku ya Jumapili na kuungana na mimi, I appreciate them and I love them very much.
Okay, tumalizie na hili la kidaku. Wema picha yake ilisambaa akionyesha yuko swimming anaoga, akaonyesha wowowo. Wewe mtu wake wa karibu leo alikuwepo. Hivi ulimuuliza kumwambia ah, hii mbaya sana kwako kwa sababu ushakuwa mkubwa sana?
Nadhani umeniwekea tayari maneno mdomoni. Yeah, I think masuala ya Wema sio ya kuyaongelea kwenye shughuli inayonihusu mimi. Nadhani kwa sababu yeye alikuwepo, labda mngepata nafasi ya kuzungumza naye yeye.
Okay.
Yes.
Lakini huje kumshauri kama mtu wake wa karibu?
Nadhani hakuna mtu ambaye anapata nafasi ya kuongea na Wema asimueleze makosa ambayo anakuwa ameyafanya. Kwa hiyo kuna wakati nadhani pia kwamba ni time ya watu wengine pia kuzungumza naye, kwa sababu hata mimi nadhani kuna mtu ambaye kila siku ananikosoa, nafika sehemu naona anachoka, ni kwamba wewe kila siku unaona mimi na makosa. Kwa hiyo sometimes inabidi ubalance kutokana na hali halisi ya maisha. Kwa hiyo namshua kama ni kitu ambacho kimekera watu wengi, basi na kila mtu amejaribu kureach out kwake kuweza kumueleza hisia zake.
Asante sana.
Nashukuru.
Poa poa.